Hiyo usiku kitu kama saa 3 hivi tukasikia nduru.
Rumors ya kwamba kuna watu msituni.
Kuna warriors wanafundishwa kwa Belsoi.
I don't know where they get this warriors story from. Yeah, those are our enemies.
2 decades ago, a mob raids a farm of a prominent farmer and civic leader in Molo. The mob lynches him, but before leaving, they set ablaze his entire estate. Why was Edward Belsoi, a former army captain and the first commandant of a police training college, killed? Was his farm being used as a training ground for militia, or was he a victim of a bad rumor? Tonight on Case Files, The Army Captain starts now. Tom Belsoi, the eldest son of Edward Belsoi, shows Case Files what 23 years ago was their home. The home of the Molo farmer Edward Kipsoi Belsoi was overrun by an angry mob that came not only to set the expansive farm on fire, but to burn the owner alive. Molo constituency has never escaped the ban that has been the post-election violence. Since 1992 general elections to those held in 1997 and later 2007, the rich agricultural landscape that has the faces of virtually all ethnic communities in the country has seen a bloodletting never witnessed before.
First port of call for him always would be the cattle. He would come, stop by the stores here, go and meet the cattle across.
Edward Kipsoi Belsoi's farm, an 800-acre piece of land, sat at the middle of two opposing communities, the Kalenjin to the east and the Kikuyu community to the west. Months before the 1992 general elections, the country had witnessed riots, political assassinations, and the emergency of strong political parties. The parties wanted to unseat the KANU regime. To many observers, the country was ripe for a political revolution. Kilometers away in Rift Valley, the simmering differences between two large communities once again became pronounced. Molo Town became a point of focus for security agencies. An election was nearing. Tension between two largest communities at the time was also growing. Helen Koech, who had worked as a farm manager for Belsoi for a period of 15 years, told Case Files one could touch the tension in town.
Nikiwa ofisini ya Molo ikaanza rumors. Nikifika ofisi kila asubuhi, nasikia watu nasema kuna warriors wanafundishwa kwa Belsoi, hiyo wako kwa msituni, na gari yoyote ikipita tu labda kwa ng'ambo hiyo ama kwa barabara hiyo, na kwa sababu hiyo magari ilikuwa natembea kununua mboga, ikionekana tu nasema ile gari naenda kwa Belsoi, naenda kulisha warriors. So tuliendelea na naulizwa kwa sababu it was my area, ilikuwa nikitawala. So ofisi ya CID saa yote nakuja uliza mimi, area yako iko warriors wanafundishwa kwa msituni? Mimi namwambia hakuna.
Koech, an acting chief for Molo Town, told Case Files, just like other prominent Kalenjin leaders in Molo Town, Edward Belsoi had farm machinery, had a handful of farm workers.
Siku moja nikatoka nikaenda kwa OCPD. Nikamwambia hakuna kona mimi hapa najua, ningependa tutembee kwa sababu ni area yangu, ili hata mimi nijue kama wako nifahamu iko. Ndio hao wakakubali, nikapatiwa officers kama 10. Tukachukua Land Rover tukakuja. Kufika ng'ambo ile, shamba ile iko green, iko kwa barabara inaenda. Wakati tulifika hapo, hao wakaona watu na wanalima kwa shamba, walikuwa wanalimia viazi. Wakaniambia, ofisa moja akasema wacha tusimame kwanza. Yeye akaruka akaingia kwa shamba.
Akaenda kwa shamba, anaenda kwa mfanyikazi anazungumzia, anauliza jina, wewe unaitwa nani? Kazi mzuri, kwa sababu hawa hawajui ni nini naendelea. Na wanapatiana jina, na labda huyu naitwa Wambui. Naenda kwa mwingine, wanazungumza, labda ni Bosibori. Anaenda wanazungumza Chelangat ama Kiplangat. Huyo sasa akarudi kwa barabara, alafu kaniuliza, chief, hii Warriors inasemekana iko hapa, wako wapi?
The murmurs grew even louder as the night of March 17, 1992 approached.
Masaa za asubuhi tukasikia rumors imejaa huko kwamba ati Wakalenjin mpaka wahame Kenya. Wakalenjin wahame. Sasa hiyo rumors ikaendelea hivyo, ikakuwa mingi huko town, mpaka sisi tukaamua turudi nyumbani, manake hatujui nini inaendelea.
On the morning of the 17th of March 1992, the decorated army captain, the first black commandant of the prestigious police training college in Kiganjo, headed to his farm as was routine. Okoko, a farmhand at the time, told Case Files all was well until he met a group of people at a town center near the home of the army captain.
Kufika njiani hapo moto, si ndio tulisimamishwa, tukaambiwa watu wanaenda mikutano na nyinyi mnatembea kwa njia. Tukashindwa ni mkutano gani, tukawa hatuna habari, na wenye wanatuambia hawatuambii ni mkutano gani, lakini ni vijana wengi tulikuta hapo, wengi kabisa, na magari yalikuwa yamesimama hapo, magari mawili na madramu juu. Sasa hawa vijana wakatuambia watu wanaenda mkutano na nyinyi mnatembea kwa njia, sisi hatuna habari ni mkutano gani. Wakawa hash kwa sisi, wanataka kutupiga kwa sababu hatukwenda mkutano.
Okoko said after returning to the farm that afternoon, he saw the same group of people.
Kundi kubwa la watu, hata si watu 100, si watu 200, ni watu wengi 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 kabisa. Ni mchana mwendo wa saa 8, ni wengi kabisa. Wakati wanafika kwa ile junction, kuna junction hapo inaitwa Kinamba, wanasema kila mtu akuje, na kama wewe ni Mkalenjin uende Libya. Na kambi ilikuwa huko ya mzee ng'ambo ile, kuna wengine wameenda huko na ni kama wanachoma.
The elderly Belsoi, his son, and a few farmhands tried to fight back. The mob had by now taken positions on the expansive farm. As some of them charged at the Belsois, others turned on the property on the farm.
It's like I had a premonition of sorts, yeah? And I kept on calling, and I was not getting through. I even called KCC because that's where the milk would be taken. I talked to the manager and I said, have you seen my dad today? He said, no, he had not seen him. So I was looking for any way I could get hold of him, and I couldn't.
Tom Belsoi told Case Files his younger brother James Belsoi watched as his father ran for his life. The safest hiding place was among his livestock.
There was this invasion from that end, through the staff quarters and into the farm. And they were, the moment, the more they tried to ward off the invasion, they came back more. They told our dad, look, these guys are getting to, they were going to overrun us, so we better go this way. And Mzee accepted in a way, so they thought. Little did they know that Mzee was overrun and killed at the farm.
What was once a well-organized modern farm with a residential house complete with a garden and a lounge was reduced to ashes.
This rubble here, this rubble used to was the house, a beautiful farmhouse with a shingle roof, with an excellent lawn. We used to, when you have guests, we used to have a barbecue out there, and we would sit in the shades.
Joash Jumba, a farmhand for the army captain, told Case Files he had retired to bed when he heard some noises.
Niliposikia nduru kutoka nje, nikaona kwake huko moto inawaka huko na watu wanapiga kelele kwa barabara usiku saa 3. Hatukutoka wala hatukutoka twende tuangalie ni nini kinaendelea huko.
Mimi nilirudi ndani ya nyumba, hata nikafahamisha watu wangu hapa kunaonekana si kuzuri, sijui ni nini kinaendelea. Kidogo baada ya dakika kama 30 hivi, kuna jirani wake ambaye alikuwa anaitwa Tada Zakayo, tukaona tena kwake kumewakishwa, nyumba yake imewakishwa. Basi sasa tulilala na hofu, hata tukulala ndani ya nyumba, tulitoka tukalala ndani ya msituni, sababu watu walikuwa na kelele wengi.
Ndio kidogo tunaona mwangaza hapa wa nyumba ya mzee, something kama 8:30 tukaona mwangaza, nyumba inaungua kabisa. Alafu tunasikia sasa sauti kelele ya watu wengi wanaelekea tena, ndio wakaenda kwa nyumba ingine.
Belsoi's sons were not at home at the time. It wasn't until 3 days later that one of his sons got news of what had happened on the farm.
We got to hear about it 2-3 days after the incident had happened. There was no communication with my dad from before, from 16th, 15th of March. Yeah.
Save for Edward Kipsoi Belsoi, the rest of the farm workers had survived the night attack. Police were now looking for the body of the slain businessman and civic leader. Joash told Case Files he returned back to the farm to look for his boss.
Tulipokata kwa hiyo shamba ya mahindi ilikuwa imechomwa, mahali tulipofika kulikuwa kumekusanya majani mingi ya mahindi ili imebakia. Hapo ndio niliona mwili wa marehemu huko, lakini umechomwa.
Under pressure from the president, who is said to have been close to Edward Kipsoi Belsoi, police investigators commenced investigations into his murder. President Daniel Moi wanted those behind Belsoi's murder arrested. Belsoi had less than 15 workers on his farm. Most of them had grown up on the farm as young boys turned workers. Those who came to kill him believed he was a warlord, a man after the blood of their own communities. But was he? Case Files takes a short break.